Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Distana Media, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kuweza kupata habari mbalimbali za kimichezo kutoka katika chaneli yetu ya Distana Media. Habari kubwa ya kimichezo tunakusogezea mezani leo ni kuhusiana na mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho la Azam, Azam Confederation Cup, ambayo imeweza kuendelea leo kunako jiji la Dar es Salaam katika uwanja wa Chamazi pale jijini Dar es Salaam, Azam Complex, ambao imeweza kukutanisha klabu ya Young African dhidi ya wageni wao Polisi Tanzania, ambapo mchezo umeweza kumalizika kwa Young African kuibuka na ushindi mnono wa magoli 5 huku Polisi Tanzania wakiwa hawajapata kitu. E bwana, wewe kama ni shabiki wa Young African unaamini kabisa Yanga itakwenda kutwaa kombe hili, shuka hapo eneo la kutoa maoni, toa maoni yako kuhusiana na performance ya mchezo wa leo ambao vijana wa Young African wameweza kuionyesha, licha kocha Miguel Gamondi kuweza kuwaamini vijana wake na kuanzisha kikosi cha pili, lakini wameweza kufanya maajabu makubwa na kuondoka na ushindi mnono ambao wengi wamezoea kuuona, ushindi wa goli 5-0, si katika ligi ya NBC wala Azam FA. Young African ni ile ile, Yanga ya magoli 5 ni ile ile. Goli la kwanza liliweza kufungwa kunako dakika ya 13 ya mchezo kupitia striker wake mpya Joseph Gwede. Aliweza kufungua akaunti yake ya magoli kunako klabu yake mpya ya Young African mara baada ya kuondoka katika klabu yake ya zamani ya FAR Rabat. Lakini dakika ya 33 ya mchezo kupitia kosi safi iliyopigwa na Jonas Mkude, Farid Mussa aliweza kuunganisha na kuweza kuipatia Young African goli la pili. Lakini kabla mchezo hujawahi kwenda mapumziko, dakika 46 ni yule yule kupitia krosi safi iliyochongwa na Agustino Okla, Joseph Gwede aliweza kujitwika heda ya maana na kuiandikia Young African goli la tatu. Lakini kipindi cha pili kilivyoanza, mwalimu aliweza kufanya mabadiliko na kuingiza Clement Mzize, Ibrahim Shekan, nao pia wakaweza kuifungia Young African magoli. Mzize alifunga dakika 82 na Ibrahim Shekan akifunga dakika ya 87 ya mchezo. Mengi yameweza kuongelewa mengi, kuna watu mbalimbali kuhusiana na matokeo haya ya Young African kuweza kuibuka na ushindi wa magoli 5, lakini habari zimetapakaa kila mahali kuhusiana na aliyekuwa afisa habari wa zamani wa Young African. Hapa tunakwenda kumuongelea ndugu Haji Sunday Manara. Yeye pia ameweza kuongea kuhusiana na ushindi huu mnono Young African ambao ameweza kuupata katika dimba la Azam Complex. Ameandika hivi katika moja ya mtandao yake ya kijamii ya Facebook, akianza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu akisema kwamba alhamdulillah, leo nilikuwa kwa Kabaila Garib, yani GSM, alikuwa nyumbani kwa GSM, tukiangalia wote mechi yetu dhidi ya Polisi. Ikatokea nafasi ya kufunga kwa Gwede mwanzoni kabisa, akakosa goli, tajiri akanuna, ila nikamwambia leo atafunga inshallah. Mara pa krosi safi ya Okla, mwanaume akaweka heda ya maana mno, chuma kikajaa kambani. Yes, magoli huja wakati sahihi, kama nilivyoongelea juzi katika Manara TV katika chaneli yake mpya ya YouTube. Alizungumza ya kwamba Gwede ni mchezaji mzuri kutokana na tachi zake anavyogusa mpira, ni striker ambaye anajua mali kweli kweli, na ni swala la kwamba wampe muda tu naye ataonesha uwezo wake wa kupachika magoli, na ndicho alichofanya leo katika mechi dhidi ya Tanzania Prison. Gwede ameweza kufunga magoli mawili safi kutoka kwa krosi safi zilizopigwa na Agustini Okla, akajitwika heda goli la kwanza na goli la pili ni hivyo hivyo. Haji Manara akaendelea kwa kusema kwamba you know what, akimaanisha kwamba unajua nini, yale majini nao na mkabidhi Gwede, akisema ya kwamba yale majini ambayo Fiston Kalala Mayele anadai anamsumbua sasa amekabidhiwa Joseph Gwede. Nini mtazamo wako, nini maoni yako kuhusiana na kauli hii ya ndugu Haji Sunday Manara kuhusiana na majini yote ya kufunga magoli kukabidhiwa Joseph Gwede? Shuka hapo eneo la kutoa maoni, toa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.